Leo hii wewe bila polisi ungekuwa haupo hapa. Hivi leo kwa mfano niseme hamna polisi hapa Tunduma hii mnavyoijua nyinyi, ambavyo yani haisomeki, leo kuwa hamna polisi hata moja, hivi inawezekana kweli? Yule jamaa unaona pale ameweka magodoro yake nje pale, kwa sababu ana uhakika polisi wapo. Yule pale ikitokea tu pale mtu kakwapua pop, wa kwanza polisi huyo huyo ambaye wewe leo unalalamika, oh, hatukatai kuna wawili watatu wanaweza kawa na tabu, lakini jeshi la polisi linafanya kazi yake vizuri sana hapa Tunduma hii. Na nikwambie bwana, endelea. Yule atakayefuata sheria hatoguswa. Yule atakayefuata sheria hakuna shida, lakini wale ambao watakuwa tofauti atapata tabu sana, ni kusukuma ndani. Wale watakao kuwa wanacheza cheza watasukumwa ndani, lakini ukifuata taratibu na sheria hamna mtu anahangaika na wewe. Tunajua kwamba jeshi letu lina changamoto, kwanza hawatoshi, cha kwanza, lakini la pili, yani katika msafara wa mamba na kenge huo wanakuwepo. Amesema hapa kamanda atajitahidi kuongea nao, kuwaelimisha na niwaambie wafanye kazi yao kwa weledi vile inavyotakikana.
Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa mwananchi yoyote yule ambaye anahitaji huduma ya polisi ni haki yake kupata, na yoyote ambaye anafika polisi ana haki ya kuhudumiwa, iwe umekinzana na sheria au wewe unaenda kulalamika, una haki hiyo ya kuhudumiwa. Lakini pale utakapo labda kukumbana na askari akakutendea ndivyo sivyo, amekupa huduma ambayo haijakuridhisha, una haki ya kuwasiliana na viongozi wake. Tunaelewana? Na kiongozi katika wilaya ni nani? Ni OCD. Na OCD kwa sasa hivi ni mimi hapa. Basi naombeni mchukue namba ya simu muiandike na mpeane kwa lolote linalojitokeza, aidha taarifa ya uhalifu au umetendewa ndivyo sivyo na askari au mtu yeyote yule amekuonea, piga simu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.